Zako Yesu we, hiyo mamlaka yako Yesu we, mbinguni kama duniani Yesu. Oh, uwepo wako aya na makosa kaya na mabosi uwepo uwepo. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana Shayana uwe nasi. Ombi letu asubuhi ya leo Bwana, peke yetu hatutaweza, uwepo wako uwe nasi. Ombi letu Bwana wangu we, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe. Ombi langu
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe nami.
uwe nami.
Ombi langu Yesu, peke yangu Bwana Yesu, uwepo hizo nguvu zako Bwana, uwepo wako.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu Yesu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
ombi langu Bwana, uwepo, uwepo wako Bwana.
uwe nami.
Ombi langu Yesu, ombi langu ni haja ya moyo wangu, sitaweza, uwepo
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
uwe nami.
uwe nami.
Sasa hebu nyanyua kinywa chako mwambie Bwana, asubuhi ya leo katika maisha yangu nahitaji uwepo wako.
Asante Yesu mtakatifu, Mungu wangu na Baba yangu, ni ombi langu asubuhi ya leo Bwana,
Kazini kwangu uwepo wako Bwana. Familia yangu uwepo wako Bwana.
uwepo wako uende na mimi Yesu,
Maana wewe Bwana umesema palipo wawili watatu, wewe Mungu uko katikati.
uwepo wako utembee na mimi e Bwana. Peke yangu siwezi, mfalme wa falme, ninakuhitaji wewe Bwana wangu, Mungu mwenye nguvu.
Palipo na sifa na kuabudu, wewe Mungu uko katikati. Hey Yesu, we call upon, tunaita uwepo wako juu ya maisha yetu asubuhi ya leo.
Uwepo wako uende nami Bwana, nguvu zako ziende nami e Bwana, uweza wako uende nami e Bwana, uwepo wako uende nami e Yesu, uende nami e Mfalme, uende nami e Bwana, uende nami e Bwana, uwepo wako uende nami, uwepo wako utembee nami asubuhi ya leo Bwana.
Tunaita nguvu zako juu yetu. Tunaita nguvu zako juu ya maisha yetu. Tunaita uwepo wako juu ya maisha yetu. Rebo sikaya na makosi, rebo ya na makosaya, katika jina la Yesu. Your presence Lord, uwepo wako Bwana, uwepo wako Yesu kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, mahali hapa kufurikwe na uwepo wako, mahali hapa
Ninakuhitaji wewe Bwana, ninakuhitaji wewe Mfalme, ninakuhitaji wewe Jehova,
Zake Bwana na nguvu zake asubuhi ya leo.
kujawe na uwepo wako, mahali hapa
jina la Yesu.
Mwambie Bwana, haya ni maombi yangu ninapoanza siku ya leo.
kujawe na nguvu zako. Rebo sikaya na makosi, rebo ya na mama maseke.
Acha uwepo wako uwe pamoja nami Bwana. Yalikuwa ni maombi ya Musa mbele za Bwana. Ni kweli umetupa malaika wa kwenda naye, lakini tunachokitaka sisi ni uwepo wako. Tunafahamu wewe ndiwe uliyetuumba. Tunafahamu sisi ni kazi ya mikono yako. Katika uwepo wako tunashinda, maana mwanzilishi wa maisha yetu yuko kwetu. Tunajua katika uwepo wako tunapona, maana aliyetutengeneza yuko kwetu. Ilikuwa ni imani ya Musa kwa Mungu, na inaweza ikawa ni imani yako asubuhi ya leo. Wewe unayetambua hakika hakuna lolote unaweza litenda siku ya leo likafanikiwa nje ya uwepo wa Mungu. Mwinulie sauti Bwana asubuhi ya leo, mwambie ndiye njia ninayoiendea leo. Mwambie Bwana biashara naenda kuifanya leo. Mwambie Bwana mradi nayoenda kuanzisha leo. Mwambie Bwana hiyo tenda nayoenda kusubmit leo. Mwambie Bwana hayo majadiliano nayoenda kuingia leo, bila uwepo wako sitaweza.
Na haya ni maombi yangu. Elimu yangu haitoshi, maarifa yangu hayatoshi, fedha zangu hazitoshi, uhusiano wangu hautoshi. Kinachotosha ni uwepo wako. E Bwana, tembea nami. E Bwana, tembea nami. Na haya ni maombi yetu Bwana. Inua sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana, ninaanguka mikononi mwako. Bwana, ninaanguka mikononi mwako. Wewe Mungu tupae, wewe Mungu tuinuae, wewe Mungu nisaidiae. Nimekukimbilia tena siku ya leo, ninapoiendea siku nzuri ambayo umeifanya wewe. Wewe ndiwe unayeijua. Ninaanguka mikononi mwako ili unipe njia inipasayo kuiendea, ili uniongoze katika giza, ili uniongoze katika giza, ili univushe katika maji mengi, ili unipandishe katika milima mikuu. E Bwana, nimekuja, nimekuja kama nilivyo. Nimekuja na ugonjwa wangu nikijua ni mponyaji. Nimekuja na hatari zote nikijua wewe ni mtetezi. Bwana, nimekuja kukuabudu. Shara mahando romosekete. Liadhimishe jina la Bwana. Mwambie Bwana, wewe ninakuamini. Wewe ni Mungu mkuu zaidi ya shetani. Wewe ni Mungu mkuu zaidi ya nguvu za giza. Wewe ni Mungu mkuu zaidi ya uchawi. Wewe ni Mungu mkuu zaidi ya laana. Wewe ni Mungu mkuu zaidi ya mwanadamu. Na ndio maana nimekujia, nimekukimbilia asubuhi ya leo. Nimekukimbilia Bwana, nimekukimbilia Bwana, mwamba wa wokovu wangu, ngome yangu. Hebu mwite Bwana. Bwana anamwambia Moses, anamwambia kwa Isaka, kwa Yakobo na Ibrahimu, nalikuwa Mungu Mwenyezi, ila kwa wana wa Israeli nitakuwa Jehova. Wakiniita Jehova Nafa, wakiniita Jehova Nisi, wakiniita Jehova Donai, wakiniita Jehova Eliolam, wakiniita Jehova Israeli, wakiniita Jehova Mikadesh, nitakuwa Mungu wao katika kila wanaponihitaji. Na haya ni maombi yetu asubuhi ya leo, bila kujali unayoyaendea kuyatenda siku ya leo, bila kujali ni magumu au ni ya kawaida, mwambie tu Bwana, na haya ni maombi yangu. Yeye anasema ni Emmanuel, ni Mungu aliye pamoja nasi. Anasema yeye ni Alfa na Omega, anaijua siku yako kabla hujaishi. Anasema yeye ni Jehova anayeweza kutenda kila jambo. Bwana, na haya ni maombi yetu katika safari yetu ya maisha siku ya leo. Tunaomba uwepo wako uwe nasi. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Uwepo wako ambatane na watoto wetu wanapoenda mashuleni, wanapoenda kwenye biashara zao. Tunaomba kwa ajili ya wazazi wetu, tunaomba kwa ajili ya wapenzi wetu. Bwana, uwepo wako uwe pamoja nasi, uwepo wako uwe pamoja nasi. Mwinulie Bwana sauti. Lift your voice and pray, pray, pray. Hey,
Katika jina la Yesu.
Kosi riboko yana mama maseke rebo yana mama kosi, uwepo wako
Baba, tunainua sauti zetu. Baba, tunainua sauti zetu mbele zako.
pray, pray, pray.
Yesu. Rebo sika yana mama kosi yana Maria rebo sika yana mama seke, katika jina la Yesu.
Tunaomba hiyo neema yako ya tofauti. Tunaomba hiyo neema yako Bwana, katika jina la Yesu. Maana kwa akili zetu hatungeweza, maana kwa fahamu zetu hatungeweza.
Asubuhi ya leo Yesu, uwepo wako Bwana katika maisha yetu, katika familia zetu, katika maisha yetu, we Bwana.
Tunakutumaini wewe Bwana, tunakutazama hiyo
Bwana,
Yana mama mama sika yana
neema yako Bwana, hiyo neema yako Bwana,
tunajisalimisha kwako,
mama mama kesi.
katika jina la Yesu. Baba, tunasarenda mbele zako, tunakuhitaji wewe Mfalme wa Falme, tunakuhitaji wewe Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Jehova Shama, tunakuamini wewe Bwana, tunakutazama wewe Mfalme, tunakutazama wewe Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
tunajisalimisha kwako, tunajisalimisha kwako siku ya leo. Na hii ni imani yetu kwako, na hii ni imani yetu kwako, na hii ni imani yetu kwako. Hebu anza kuibariki siku ya leo sasa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Ondoa njia zote za uharibifu mbele yako. Ondoa mabaya yaliyoandaliwa na shetani mbele yako. Ondoa hatari zilizowekwa na shetani mbele yako.
Kila hatari, kila mipango ya ibilisi, kila hila za mwovu ninazisambaratisha, ninaziondoa, ninaziharibu, ninazibomoa, ninaziharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ondoa laana, ondoa mfumo wa uharibifu, kalenda yoyote ya uharibifu. Destroy, destroy. Rama shakata ramahando ikatoromo seketeremando. I speak in the name of Jesus. I speak in the name of Jesus. Kila mtego uliotegwa, kila mtego uliotegwa katika jina la Yesu wa Nazareth.
Yale maovu yote shetani aliyoyapanga, ile mipango yote shetani aliyoipanga, tunaiharibu leo, tunaivunja, tunaiharibu, tunaivunja, tunasambaratisha kila vizuizi alivyoviweka shetani, tunavibomoa, tunaviharibu, Tunaviondoa katika jina la Yesu.
Ah, come on, pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Kwa siku ya kwamba omba, ondoa mipango na mifumo ya shetani. Yes.
Kila mipango ya yule mwovu, kila mitego aliyoitega mbele, katika jina la Yesu tunaiondosha kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ubaya ambao shetani amekusudia, kila ubaya shetani aliyokusudia, kila ubaya shetani aliyokusudia kwa wazazi wetu, kwa familia zetu, kwa taifa letu, kwa ndugu zetu, tunaondoa kila ubaya shetani aliyokusudia, kila ubaya aliyokusudia kwenye Tanzania yetu, kila ubaya aliyokusudia kwa ndugu zetu, kila ubaya aliyokusudia kwa rafiki zetu, kila ubaya aliyokusudia siku ya leo tunaubatilisha, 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 tunaubatilisha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti, roho ya ajali, roho ya magonjwa, roho ya hasara, roho ya uharibifu. I destroy the name of Jesus. I destroy the name of Jesus. Destroy, destroy, destroy. Pray, pray, pray. Riko yandarama seketeremando. Rama sheketeremana. Remove, remove, remove. Yesu anasema kila pando lisilo na pama halitaweza kustahimili.
Tunabatilisha kila ubaya, tunabadilisha kila ubaya
Ng'oa mapando yote ya adui, ng'oa njia za ajali, ng'oa, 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 ng'oa ajali zilizoandaliwa kunyonya damu za watu, kuangusha maisha ya watu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hizo ajali walizopanga, hizo ajali walizopanga, hizo damu walizopanga zimwagike leo.
Roho za ajali Tanzania, roho za ajali Geita, roho za ajali Tabora, roho za ajali Singida, Arusha, Moshi, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, popote popote, ninaondoa kwenye njia yako, ninaondoa njia ya hatari, ninaondoa hatari, ninaondoa hatari.
Tunazuia leo, tunazuia, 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 tunazuia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mabaya hayatakupata wewe na wapendwa wako.
Roho za mauti, kila roho za mauti zilizokusudiwa, roho za mauti zilizokusudiwa, roho za ajali zilizokusudiwa, roho za kukwamisha, katika jina la Yesu tunasimama kinyume, tunasimama kinyume na hizo roho, tunasimama kinyume na hizo roho, tunaziharibu katika jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Kila roho, kila ajenda za kuzimu, kila ajenda za kuzimu zilizopangwa kwenye mahospitali, kila roho za mauti zilizoachiliwa kwenye mahospitali, barabarani, mahali popote, tunaziharibu, tunaziharibu hizo roho, tunaziharibu hizo roho. Tunasimama katika jina la Yesu, tunasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaharibu kila roho za mauti kwenye mahospitali, tunaharibu kwenye kila roho za mauti kwenye mabarabara, kwenye bahari, angani, katika jina la Yesu.
Evil spirit, release in the name of Jesus. Evil spirit, release in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Roho za vita tunaziharibu, roho, kila mipango ya ibilisi, kila hila za muovu, kila hila za ibilisi, pashata pate rapakateya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Witchcraft spirit, release in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ramasheketeremamando. Ramasheketeremando. Riko yantaramaseke.
Roho zilizopangwa kwa wanafunzi, zilizopangwa kuwarudisha nyuma, tunazisambaratisha.
Ninaongea na mifumo ya uharibifu chini ya makaburi. Ninaongea na mifumo ya uharibifu baharini. Sikia sauti ya Bwana. Ondoka juu ya maisha ya watu. Kila roho iliyopewa mkataba wa kuharibu maisha ya mwana wa Mungu, asubuhi ya leo nakiri kama nabii wa Bwana, huo unabii uliotolewa juu yako na ufuta. Hayo mabaya yaliyokusudiwa juu yako na yafuta katika jina la Yesu. Vunja, bomoa, na vunja na bomoa, na vunja na bomoa kila alichokusudia shetani kukitenda kwenye maisha yako, kutenda kwa watoto wako,
Kila ajenda za kuzimu, kila ajenda za kuzimu walivyokaa vikao wakapanga kwa habari ya watu wa Arusha, kwa habari ya watu mbalimbali, katika jina la Yesu, hizo ajenda tunazibatilisha leo, tunazibatilisha leo katika madhabahu ya Bwana, tunazibatilisha leo katika madhabahu ya Bwana, katika jina la Yesu. Roho za uovu hazitakuwa na nafasi tena, hazitakuwa na nafasi tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Roho za hasara,
Listen.
kwa jina la Yesu.
Mwambie jirani yako, leo ni siku ya Bwana
Leo ni siku ya Bwana kwa ajili yako, kwa ajili ya kuyatenda makuu, kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kukuinua, kama vile alivyoumba nuru kwa siku moja, anaumba jambo jipya
kwa ajili yako, kwa ajili ya kuyatenda makuu, kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kukuinua. Kama vile alivyoumba nuru kwa siku moja, anaumba jambo jipya kwako. Kama alivyoumba mimea kwa siku moja, kama alivyoumba wanyama kwa siku moja, anahitaji siku ya leo kupanda kwako, kupanda kwa watoto wako, kupanda kwa wazazi wako, kupanda kwa wapendwa wako.
alivyoumba mimea, kama alivyoumba wanyama kwa siku moja, anahitaji siku ya leo panda
Nami nakutabiria, nao utakuwa watu waliotendewa na Bwana katika jina la Yesu.
Bwana.
Inua sauti, anza kuwaombea watu wa nyumbani kwako, anza kuwabariki, anza kuwabariki, anza kuwanenea mema, watangazie watoto wako leo utapona ugonjwa wako, mume wangu utafanikiwa kwenye miradi yako, na utainuliwa tena.
Amen. Rapasia bashata ya bakate rapatazia mandarabo shataya. Katika jina la Yesu Kristo tunatabiri juu ya ndugu zetu, tunatabiri juu ya familia zetu, tunatabiri maendeleo, tunatabiri kuendelea, tunatabiri kufanikiwa, tunatabiri kuendelea, tunatabiri kufanikiwa kwenye masomo, tunatabiri kufanikiwa kwenye uchumi, tunatabiri kufanikiwa kwenye kila eneo la maisha yetu.
Pray, pray, pray. Omba kwa ajili ya mtu mwingine, usiombe kwa ajili yako. Omba kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya mama yako, kwa ajili ya kaka yako, kwa ajili ya mume wako. Bariki leo, sema Bwana anatenda jambo jipya. Je, hukuliona? Je, hukusikia?
Ndugu zetu wakafanikiwe, familia zetu wakafanikiwe. Tunatabiri kufanikiwa kwenye eneo la uchumi, tunatabiri kufanikiwa kwenye masomo, tunatabiri kufanikiwa kwenye kila eneo la maisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyumba zetu zikawe heri, nyumba zetu zikawe heri, nyumba zetu zikawe heri, familia zetu zikawe heri, ndugu zetu wakawe heri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunasimama asubuhi ya leo tukitabiri mema juu ya ndugu zetu, tukitabiri mema juu ya familia zetu, tukitabiri mema juu ya wale ambao tunawapenda, juu ya wale ambao wanatupenda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila watakachoshika siku ya leo kikafanikiwe. Shetani hana nafasi, yule mwovu hana nafasi, hana nafasi, yule mwovu aharibuye hana nafasi katika jina la Yesu, hana nafasi katika jina la Yesu. Maofisini kwetu tunatabiri mema, kwenye kazi zetu tunatabiri mema, kwenye kila eneo la maisha yetu tunatabiri mema, kwenye ndoa tunatabiri amani na upendo ukaendelee katika jina la Yesu. Kama vile Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu walivyo na umoja, ndivyo tunaachilia roho ya umoja kati yetu, ndivyo tunaachilia roho ya upendo kati yetu, ndivyo tunaachilia roho ya mshikamano, ndivyo tunaachilia roho ya kwenda mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mfalme wa Falme, maana Bwana umedhihirika, maana Bwana umeonekana kwetu. Wewe Mungu umeahidi hautatuacha. Wewe Bwana umeahidi hautaacha familia zetu zikadhoofika katika jina la Yesu. Ndivyo ambavyo tunasimama mbele zako, tunaomba kwa sababu ya ndugu zetu. Baba dhihirika, Baba onekana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa matendo yako makuu, asante kwa udhihirisho wako, maana Bwana tunakushukuru kwa sababu
Yes. Katika safari yako ya maisha leo, ninakubariki mwana wa Mungu, ninabariki kazi za mikono yako. Utazaa faida katika kila tendo lako, utazaa faida katika kila tendo lako. Ninaondoa hasara mbele yako, ninaondoa kushindwa mbele yako, ninaondoa mabaya mbele yako, ninaandaa ugonjwa mbele yako, ninaandaa mateso mbele yako, ninaondoa chuki mbele yako, ninaondoa kila mabaya mbele yako, nami naijenga njia ya Bwana katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninakuhamisha kukutoa katika ufalme wa giza, kukutoa katika ufalme wa mateso, kukutoa katika ufalme wa magonjwa, kukutoa kwenye ufalme wa umasikini, kukutoa kwenye ufalme wa utumwa katika jina la Yesu. Ninakuombea mwanamke na mwanaume, ninakuombea mwanamke na mwanaume. Wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu, wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu uliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Haiko haki tena ya shetani nyuma ya maisha yako. Wewe umeponywa, umeinuliwa, umebarikiwa katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi, mwambie Bwana asante.
Haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa matendo yako makuu, Mfalme wa amani.
Listen.
Thank you Jesus, thank you Jesus.
Petro anasema na sisi tunalo lile neno la kinabii lililo imara zaidi, ambalo tukilitazama kama nyota ing'aayo gizani twafanya vema hata wakati wa mapambazuko.
Oh,
Nini unatabiri juu ya maisha yako siku ya leo?
thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus.
Yamkini umekutana na nabii nyingi mbaya kutoka katika ulimwengu wa ndoto. Shetani amekutabiria mabaya. Kuna wengine wametabiriwa kuanguka dhambini.
Oh,
Kuna wengine wametabiriwa kufiwa na wapendwa wao. Kuna wengine wametabiriwa uovu kutokea kwenye familia zao. Nini unachoweza kukitamka kama mwana wa Mungu? Nini unachoweza kukitamka kama mwana wa Mungu?
Katika kitabu cha Injili, moja kati ya kitu kinanishangaza, Yesu alikuwa anatenda kazi kwa kutamka. Alipouona upepo aliuambia nyamaza. Alipoona watu wana njaa aliwaambia pokeeni chakula. Maneno yako yana nguvu sana kudhihirisha kile unachokihitaji katika maisha yako. Kwa dakika chache, hebu inua sauti, anza kukiri yale mambo ambayo huwa hayawezekani kwenye maisha yako, yale ambayo uliyahitaji kwenye maisha yako. Tangaza, nami nitaishi kwenye nyumba yangu, nami nitafanya biashara yenye faida.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nitabiri mema juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Pray, pray, pray.
Ninatabiri kufanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Prophesy, prophesy.
Katika jina la Yesu ninatabiri kumiliki katika jina la Yesu.
Prophesy.
Ninatabiri kumiliki katika jina la Yesu. Oh, katika ardhi ambayo haimei vitu, lakini ninatabiri kustawi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Hata nitapopita jangwani, najua ninaye Bwana ambaye anafanya vijito katikati ya jangwa, ambaye anaotesha mti na kufanya kivuli katikati ya jangwa, katika jina la Yesu. Pale walisema ninashindwa, ninaenda kuweza kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Waliposema hawatasoma, ninatabiri maprofesa kwa jina la Yesu. Waliposema biashara ile itakufa,
Tabiri.
ninatabiri biashara kubwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tabiri kwa maono yako. Tabiria maono yako.
Rapasheta ya mana eriabasha tayaba, katika jina la Yesu.
Tabiria taaluma yako. Nena yaliyo mambo makuu.
Rikapasheta ya mana repasieta pasha.
Tangaza makuu.
Waliposema hataweza, ninatabiri kushinda, ninatabiri kushinda kwenda mbele katika jina la Yesu.
Tabiri. Come on, prophesy.
Ninaruka juu kama tai katika jina la Yesu. Waliposema huduma yake itakufa, ninatabiri huduma kwenda mbele, ikapae kama tai, ikapae kama tai, ikapae juu sana, ikapae juu sana kama tai. Waliposema kampuni ile haitaendelea, itakufa, katika jina la Yesu ninabatilisha hayo maneno, nami ninatabiri kama Bwana apendavyo katika jina la Yesu. Ikaende juu sana, ikaende juu sana, ikaende juu sana, kwa sababu mimi ni mtoto wa kifalme. Mimi katika jina la Yesu, mimi ni mwana wa kifalme, uzao teule, uzao teule, mtu wa milki ya Mungu. Katika jina la Yesu, mimi ni mtu wa milki ya Mungu. Ninatamka kutawala kwenye kila eneo la maisha yangu. Asante, maana neno linasema popote nitakapopakanyaga nimepewa, napo pamekuwa pangu. Katika jina la Yesu ninamiliki kwenye biashara, ninamiliki uchumi, ninamiliki ndoa, ninamiliki katika jina la Yesu, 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 namiliki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliposema
Pokea ushindi, pokea ustawi, pokea kuendelea. Siku ya leo Bwana anafungua mlango ambao ulikuwa hauwezi kufunguliwa na mwanadamu. Yale yaliyoshindikana yanafunguliwa kwa ufunguo wa mwana wa Daudi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naiona siku yako, naiona siku yako ya kusikia, ya kupokea, ya kuona, ya kujua, ya kufurahia.
rapasei retapasha ritapayana retopakesia rekasia pasha retamanda reto ritaposia rekapashantiaba ratesia pata katika jina la Yesu.
Maana Bwana amekuita, amekuita kwa jina lako siku ya leo. Anaumba lililo jema juu yako. Leo ni siku yako katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hebu nisikilize, naomba ukae kwa dakika chache. So tutaenda kuomba tena tukipata nafasi. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya jinsi ya kuishinda vita inayoendelea kwenye maisha yako. Kuishinda vita inayoendelea kwenye maisha yako.
Kuna vita ipo kwenye ndoa, kuna vita iko kazini, kuna vita iko kwenye mradi, kuna vita ya afya. Vita, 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 vita. Biblia imezungumzia juu ya vita mara kadha wa kadha, ikizungumzia namna mwanadamu anavyokutana na upinzani katika maisha yake. Na upinzani huu haimaanishi ukinyamaza utakuacha. Upinzani ukiunyamazia utakuangusha. Na Mungu ametupa kushinda. Ukisikia Biblia inasema Mungu ametupa kushinda, uwe na uhakika sisi ni washindanaji. Na kama hauwezi kushindana, ule ushindi hauwezi kutokea. Kama huwezi kutafuta fedha, huwezi kuipata. Kama huwezi kutafuta fedha, huwezi kuiona. Kwa katika yale mapambano yako, Mungu ndipo anapokupa uwezesho wa kushinda. Na katika vita hii ambayo inakuwepo katika maisha yetu, kwa kweli kusudi lake ni kuangusha mpango wa Mungu ulio katika maisha yetu. Fungua na mimi katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 33. Wakati tunaanza maombi haya ya siku 40, nalizungumza katika eneo hili na Roho Mtakatifu ameendelea kunisisitiza nizungumze na wewe zaidi katika kile ambacho kinaweza kukuvusha katika hizi siku 40. Ni mwanzo mzuri wa mwaka ambao tunaweza tukaweka msingi wa ushindi wa kipekee katika maisha yetu, na tunaweza kupenya, haijalishi kuna upinzani mkubwa kiwango gani. Yeremia ni moja kati ya manabii wa Agano la Kale, watoto wa kikuhani na waliochaguliwa na Mungu kulitimiza kusudi lake ambalo shetani alikuwa anatafuta kuliondoa. Ukisoma katika sura ya kwanza kitabu cha Yeremia, unauona wito wa kipekee wa Mungu kwa Yeremia nabii, akimuita asimamie kusudi alilonalo la kuwarejesha wana wa Israeli katika ufalme wa Mungu, katika ushirika wao na Mungu. Na anaambiwa utaenda kuvunja, utaenda kuharibu, utaenda kubomoa kila ambacho hakijatokana nami. Na Yeremia anaambiwa unaenda kupanda mbegu ambayo ni mbegu yangu mwenyewe. Yeremia anachaguliwa kulibeba kusudi la Mungu, kufanya kile ambacho Mungu angetakiwa kukifanya kwenye maisha ya watu. Watu wa Mungu, wana wa Israeli, si kwamba walikuwa wameachwa na Mungu, lakini walimwacha na kutenda dhambi, na ikawepo nafasi ya Mungu kuondoka kwenye maisha yao. Na Mungu akifahamu ya kuwa baada ya uwepo wake kuondoka kwa Israeli, Israeli hawatakuwa kitu, watarudi kuwa watumwa tena. Mungu anamwambia Yeremia na anamsihi Yeremia kwa habari ya kusimama kuhakikisha wana wa Israeli hawatoki kwenye njia ya Bwana. Hawa watu wa Israeli walikuwa wanatenda dhambi, wanaona ni kitu cha kawaida, lakini Mungu alikuwa anayatazama madhara yanayoenda kuwapata baada ya kupoteza Mungu wao. Yeremia anapewa mamlaka ya kimungu kuhakikisha chochote ambacho sio cha kimungu katika taifa la Israeli kinaondolewa. Na Yeremia anaanza ile kazi ambayo Mungu alimpa Yeremia. Katika maisha ya Yeremia tunaanza kugundua mateso na matatizo aliyonayo. Tunaanza kugundua vita anayokutana nayo. Tunaanza kugundua upinzani anaokutana nao. Tunaanza kugundua mauti inayomkabili. Na tunaona anafikia hatua anaanza kusema, hii kazi ya Mungu niliyopewa ni ngumu, naona bora niache, maana siwezi kuendelea kuteseka hivi. Baada ya siku chache anasimama anasema, nasikia ndani yangu kama moto, nashindwa kuliacha lile kusudi la Mungu, maana kwa kweli upendo wa Mungu ulikuwa mkubwa kuliko matatizo aliyokuwa anayapitia Yeremia. Katika siku 33 sasa mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema, tena neno la Bwana likanimjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendee jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndiye jina lake, asema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hii habari ulikuwa ukiisoma, umekuwa ukiisoma, na nimekwambia wakati tunaanza maombi wiki mbili zilizopita nilizungumzia kwa ufupi eneo hili, nikakuonyesha namna Yeremia ambavyo anapewa ujumbe na Mungu katikati ya mateso, katikati ya magumu, akiambiwa. Mstari wa pili ni muhimu sana, anasema Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili lithibitike, Bwana ndiye jina lake. Muhimu sana. Na anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Wakati Mungu anatoa neno lake kwa Yeremia, Yeremia hakuwa anapitia kipindi rafiki hata kidogo. Habari hii ya maombi haya, majibu haya ya Mungu, maombi yake yanapatikana katika kile kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Kitabu cha Maombolezo kimeandikwa na Yeremia. Yale maombi aliyokuwa anayaomba Yeremia katika sura ya 3 ndiyo majibu yanayotolewa katika kitabu cha Yeremia 33 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 anasema hivi, huyu ni Yeremia anaenda mbele za Bwana, analia, anamwambia hivi, mimi ni mtu niliyeona mateso kwa fimbo ya ghadhabu yake. Mstari wa pili, ameniongoza na kuniendesha katika giza, wala si katika nuru. Hakika juu yangu amegeuza mkono wake mara kwa mara mchana wote. Mstari wa 4, amechakaza nyama yangu na ngozi yangu, ameivunja mifupa yangu. Mstari wa 5, amejenga boma juu yangu na kunizungushia uchungu na uchovu. Mstari wa 6, amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Amenizinga pande zote katika hata siwezi kutoka. Ameufanya mnyololo wangu kuwa mzito. Mstari wa 6, naam, kila nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Mstari wa 9, ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, ameyapotosha mapito yangu. Alivyo kwangu ni kama dubu aoteaye, kama simba aliye mafichoni. Amezigeuza njia zangu na kuzilalua-lalua, amenifanya ukiwa. Ameupinda upinde wake na kunifanya niwe shabaha kwa mshale. Amenichoma viuno kwa mishale ya podo yake. Nimekuwa dhihaka kwa watu wangu wote, wimbo wao mchana kutwa. Amenijaza uchungu, amenikinaisha kwa pakanga. Amenivunja mawe kwa changarawe, amenifunika majivu. Ameniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Mstari wa 18, nikasema nguvu zangu zimepotea na tumaini langu ni kwa Bwana. Kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo. Angalia Biblia inachozungumza. Angalia mstari wa 19, kumbuka mateso yangu na msiba wangu na pakanga ya nyongo. Unachokiona hapa katika kitabu cha Maombolezo sio mashairi aliyokuwa anaandika Yeremia, ni maisha aliyokuwa anayaishi Yeremia alipokuwa gerezani, amefungwa na wafalme na akifanyiwa dhihaka na mambo mabaya kwa sababu ya kuzuia na kukemea uovu uliokuwa unaendelea katika taifa la Israeli, akizungumza madhara ya kumwacha Mungu wao na kuanza kuiabudu miungu mingine, akizungumza kwa habari ya mateso yatakayowapata, akisema hata nchi hii inaenda kutawaliwa na mataifa mengine. Yeremia ujumbe wake ulionekana kama ni ujumbe wa uchochezi. Alionekana kama wanasiasa wa sasa au wanaharakati wa sasa.
Ambavyo wangeonekana wakikosoa wanaikataa serikali au wanaipinga serikali au wanaichukia serikali. Yeremia alikuwa anazungumza juu ya hatari itakayoipata taifa la Israeli baada ya kumwacha Mungu wao. Katika haya aliyokuwa anayakataza, serikali ya wakati ule iligeuka kuwa mwiba kwake. Akaingizwa kwenye gereza la mateso, akaingizwa kwenye gereza la kutendewa mabaya. Biblia inazungumza inasema hata ndugu zake wenyewe wakawa wanamkataa. Unaona kuhani mmoja akimdhalilisha mbele ya watu. Alidhalilishwa na kuonekana sio mtumishi wa Mungu. Alidhalilishwa na kuonekana ni mtu asiyefaa. Biblia inasema anawekewa shabaha ya mishale juu yake. Watu wanaenda kufanya mazoezi ya kulenga na mishale kupitia mwili wake. Anazungumza anasema wanaweka changarawe kwenye meno, wanavunja mawe wanatumia mawe kuvunja meno yake. Tayari wakati huu anaomba, tayari Yeremia ni kibogoyo, amefanyiwa mambo mabaya mabaya mabaya. Katika haya mabaya anapomuita Mungu, katika haya magumu anapomuita Mungu, Mungu hamjibu Yeremia kwa sababu ya mateso yake. Mungu hamjibu Yeremia kwa sababu ya huzuni yake. Mungu hamjibu Yeremia kwa sababu ya matatizo aliyonayo. Mungu anaelezwa taabu anayoipitia Yeremia, alafu Mungu anamjibu kitu kingine. Angalia katika kitabu cha sura 33 katika kitabu cha Yeremia, unagundua yale majibu anayotaka kumpa Mungu hajayaomba bado. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yeremia anaomba juu ya mateso aliyonayo. Mungu anamwambia hapana, bado hujaomba. Kama ungeliomba yale ambayo nataka uyaombe, ningeliyatenda kwenye maisha yako. Nataka uelewe vizuri. Yaani Yeremia ameeleza taabu anayoyapitia. Huenda hata wewe unamueleza Mungu yale unayoyapitia kwenye masomo yako, yale unayoyapitia kwenye ndoa yako, yale unayoyapitia kazini kwako. Unamweleza Bwana unalia, unamweleza Bwana umehuzunika, lakini Bwana suddenly anakuambia laiti ungeliomba, laiti ungeniita ningekuitikia. Mungu alikuwa anahitaji nini kutoka kwa Yeremia? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unaweza ukajiuliza, yale mateso aliyokuwa anapitia Yeremia haikuwa sababu tosha Mungu kumjibu? Haikuwa sababu tosha Mungu kugusa maisha yake? Unashangaa Mungu anamwambia, laiti ungeniita ningekuitikia. Laiti ungeniita ningekuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Kwa nini Mungu anapuuza mateso alionayo Yeremia? Kwa nini Mungu anapuuza mateso yako? Kwa nini watu walio kanisani wanaombea matatizo yao na hayaondoki na bado wameokoka? Kwa nini ndoa za wapendwa zina changamoto? Kwa nini uchumi wa wapendwa una changamoto? Mungu haoni dhihaka tunazokutana nazo? Mungu haoni maumivu tulionayo? Mungu hashughuliki na mateso unayopitia wewe. Mungu anashughulika na kusudi lake lililo ndani yako. Mungu anamwambia Yeremia, haya mateso yamekuja kwako kwa sababu ya kusudi langu, sio kwa sababu yako. Wewe haukuwa adui ya watu hawa. Kusudi langu ndilo lililokuletea haya mateso. So ikiwa unakuja mbele yangu, njoo tujadiliane kwa habari ya kutimiza kile nilichokutuma. Kikitimia, huyu adui hutamuona mbele yako. Haleluya. Haleluya. Mateso unayoyapitia, changamoto unazozipitia ni upinzani wa kulizuia kusudi la Mungu. Ni upinzani wa kuhakikisha kile ambacho Mungu amepanda ndani yako hakitokei. Ni upinzani unaotaka kuonyesha wewe hufai, wewe hujatokana na Mungu, wewe haustahili, wewe hutafika kokote. Yale mabaya yanayoyainua adui juu yako sio kwa ajili yako mpendwa, ni kwa ajili ya kile ulichokibeba. Na unaposimama mbele za Bwana kuomba, Mungu asingetamani ufikirie juu ya haya matatizo unayopitia. Mungu anataka ufikirie juu ya lile kusudi lake. Maana issue ni kusudi lake, issue sio wewe.
Na ukishafanikiwa kuisimamisha bendera ya Bwana, uwe na uhakika ile vita yako itakoma tu. Kwa sababu kinachoshughulikiwa, kinachosababisha uteseke ni kwa sababu usiisimamishe bendera ya Bwana. Na ukishalitimiza kusudi la Mungu, hiyo haiko tena. Hiyo vita haiko tena. Yeremia anaambiwa, laiti ungelikuja kuniita kiharisia, nisingekuacha, nisingekupuuza. Lakini unachoomba siwezi kukifanya mimi Mungu kwako, kwa sababu na kesho watainuka wengine. Lengo ni ili kusudi langu lisitimie. Ndio maana unapitia haya. Hebu asubuhi leo anza kufikiria, kwa nini unapitia matatizo kwenye ndoa? Wakati mwingine ni muombaji. Mungu amekusimamisha kuliombea kanisa. Mungu amekusimamisha kusimamisha maono. Adui analeta vita kwenye ndoa ili uachane na kushughulika na kusudi la Mungu, uanze kushughulika na ndoa yako. Mungu anataka ushughulike na maono yako aliyokupa, wewe unashughulika na matatizo yanayokuzuia kufikia maono yako. Mungu anamcrash Yeremia, anamwambia no, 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 no. Haya sio maombi niliyoyataka kutoka kwako. Hiki sicho nilichokitarajia kutoka kwako. Nilichokuwa natarajia kwako ni kuniuliza yale ya kubomoa yako wapi, yale ya kuvunja yako wapi, yale ya kujenga yako wapi, yale ya kutengeneza yako wapi. Tuanze kudiscuss hii mada ambayo nilikutuma uitende hata wakati ulipokuwa unajiona ufai. Nikakuthibitishia mimi ni Mungu wako, nalikuweka kwa ajili ya hili. Lile ulilolibeba ndiyo vita yako. Ikiwa unahitaji kuishinda vita yoyote, ikiwa unahitaji kushinda upinzani wowote, focus na kusudi la Mungu kwako. Focus na kusudi la Mungu kwako. Na ndiyo maana adui wanaoinuka juu yako. Siku moja nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja mchungaji, nikamwambia mimi sijawahi kuwa na adui mtu ambaye hajaokoka. Yaani mtu hajaokoka anifanyie vibaya, anichukie, aniumize, sijawahi kuona tangu nimeokoka. Watu wanaoniumiza ni watu wale ambao wanaamini pamoja nami, wanatembea pamoja nami, lakini hawa ndio wamegeuka kuwa mwiba. Paulo anaambiwa, anamwambia Bwana, tazama mwiba wangu. Wengine wanafikiri ule mwiba ni ugonjwa aliokuwa nao Paulo. Hamna. Soma Biblia vizuri katika kitabu cha Hesabu. Wana wa Israeli wanaambiwa wale watu mkiwaacha katika ile nchi watageuka kuwa mwiba kwenu. So kama Biblia inazungumza mwiba ni watu wabaya, uwe na uhakika hata Paulo alikuwa anakutana upinzani wa mitume tena wa Yesu Kristo. Biblia inasema wakaenda Galatia kule alikohubiri Injili na watu wakamwamini Mungu. Biblia inasema Wayahudi walioamini, sio wapagani, wakaenda kule, na walipofika wakaanza kupotosha kile alichokifundisha Paulo kwa makusudi kabisa. Paulo analia, anaenda mbele za Bwana anasema, Bwana nihurumie, niangalie, hao watu wananitesa, kwa nini usiwaue? Mungu anamwambia no, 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 no. Neema yangu ya kutosha, usitazame watu wabaya. Asubuhi ya leo, kile ambacho Mungu amekusudia ndani yako ndiyo sababu ya vita yako. Na nilizungumza wakati tunaanza maombi haya, kusudi la Mungu limegawanyika kwa kila siku. Yaani leo kuna kitu Mungu anakusudia ukifanye kwa ajili yake. Na upinzani wako wa leo utakuwa unalenga kulizuia kusudi la Mungu leo. Kuna kusudi la Mungu wiki hii, kuna jambo Mungu anataka alifanye kupitia wewe. Upinzani utakaokutana nao wiki hii ni wa kuzuia kile ambacho Mungu amekuelekeza. Kuna kusudi la Mungu kwa ajili ya mwezi huu. Upinzani utakaokutana nao mwezi huu ni unaohusu kukuzuia usilitimize kusudi la Mungu mwezi huu. Kuna kusudi la Mungu kwako la mwaka huu. Upinzani utakaoupitia ni kukuzuia usitimize kusudi la Mungu mwaka huu. Na kuna kusudi la Mungu kupitia maisha yako. Upinzani wa kimaisha utakaoupitia ni kwa ajili ya kuzuia maisha yako yasiwe na maana. Nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako? Usifocus na muujiza.
Focus na mtenda muujiza. Usifocus na muujiza. Focus na mtenda muujiza. Usitafute Mungu kwa ajili ya tatizo ulilonalo tu. Mtafute Mungu kwa ajili ya kusudi ulilolibeba. Kusudi la Mungu likisimama, hata wale watu wabaya watageuzwa wenyewe. Biblia inasema Daudi alipoingia Nayothi, wana wa manabii wakatabiri mema juu ya Daudi. Hata kila jeshi lilotumwa Nayothi wakatabiri mema juu ya Daudi. Hata Sauli akatabiri mema juu ya Daudi. Mungu yuko karibu kulitimiza kusudi lake katika maisha yako. Asubuhi ya leo, inua sauti yako mbele za Bwana kwa dakika chache. Mwambie Bwana, niko tayari kusimamia kile ulichokipanda ndani yangu kwa ajili ya leo, kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya mwezi huu, kwa ajili ya mwaka huu, kwa ajili ya maisha yangu. Bwana, niko tayari kutembea katika ile njia ulioniongoza na si katika taabu na mateso yangu. Mwinulie Bwana sauti kwa dakika moja. Mwambie Bwana, nimepitia vita.
Oh, yeah.
Bwana, nimepitia upinzani. Bwana, nimepitia chuki. Bwana, nimepitia kushindwa.
Oh, rapasapateshataya.
Nimepambana na shida yangu, sikupambana kukamilisha kusudi lako Bwana, na haya ni maombi yangu.
Nimekuwa nikipambana na ile shida yangu Bwana, sikupambana kukamilisha kusudi lako Baba.
Lift your voice and pray.
Nimetambua ya kwamba natakiwa nipambane na kusudi lako. Mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, ninaomba hiyo neema ya kushinda, ninaomba hiyo neema ya kulifanya kusudi lako ambalo umelikusudia siku ya leo nikalitimize katika jina la Yesu. Ambalo umelikusudia wiki hii nikalitimize katika jina la Yesu. Ambalo umelikusudia mwezi huu nikalitimize katika jina la Yesu. Ambalo umelikusudia mwaka huu Bwana. Yesu, Baba yangu, Baba yangu, ninakusihi mfalme wa amani, hiyo neema ya kushinda, hiyo neema ya kutimiza kusudi lako, hiyo neema ya kulifanya kusudi lako.
Simama katika kusudi la Mungu na uombe. Simama katika kusudi la Mungu. Wengine mmeagizwa kutengeneza kazi ya Mungu, kutengeneza watumishi wa Mungu.
Baba yangu, Mungu wangu, naomba hiyo neema Baba ya kutimiza kusudi lako, neema hiyo Baba ya kulifanya kusudi lako, neema
Wengine mmehimizwa kujenga makanisa, wengine mmehimizwa kufanya mambo makubwa. Adui anapigana na kusudi la Mungu kwako. Mwambie Bwana akupe hekima namna ya kuyatimiza yale aliyokuagiza. Mwambie Bwana akupe maarifa ya kuyafanikisha aliyokuagiza. Bwana, na haya ni maombi yetu asubuhi ya leo. Sisi tuliitwa na kuchaguliwa na kufanyika watumwa katika Kristo Yesu sawa na neno lako. Tumekuwa watumwa wako, watu wa miliki ya Mungu wanaoishi kulitimiza kusudi la Mungu. Na asubuhi ya leo tunakukimbilia tena, tunarudi kwa ajili ya hekima, kwa ajili ya maarifa na kwa ajili ya nguvu ya kutimiza kusudi lako, kama ilivyokuwa Yesu baada ya ubatizo alipokea nguvu ya Roho wako Mtakatifu, na akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, na amenitia mafuta, na amenitia mafuta. Katika jina la Yesu tunasimama mbele yako asubuhi ya leo, sisi tuliofanyika Kristo kwa sababu ya mwanao mpendwa aliyemwaga damu yake mwenyewe kwa ajili ya kutununua, na sisi sio wa dunia tena, bali ni wa ufalme wako, tulioitwa kwa ajili ya kusudi lako na sio kwa ajili ya mapenzi wetu wenyewe. E Bwana, na haya ni maombi yetu, tupe ufahamu, tupe maarifa, tupe nguvu ya kulitimiza kusudi lako na si kuhangaika na maisha yetu. Na haya ni maombi yetu asubuhi ya leo. Lift your voice and pray, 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 pray.
katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hiyo neema yako mfalme wa amani ya kulitenda kusudi lako e Bwana mabwana. Katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani Kristo, ninaomba ufungue macho yangu nikapate kuliona kusudi lako ambalo wewe Bwana umelikusudia, nikapate kulitimiza katika siku Bwana, nikapate kulitimiza katika wiki Bwana, nikapate kulitimiza katika mwezi Bwana, nikapate kulitimiza katika mwaka. Mungu wangu, nimekuwa nikipambana na matatizo, nimekuwa nikipambana na majaribu, lakini kumbe Bwana wewe unalo kusudi, unataka nilitende kusudi lako. Mungu wangu na Baba yangu, hiyo neema ya uwezesho, hiyo neema ya uwezesho, neema ya kuweza kushinda, neema ya kuweza kulifanya kusudi lako. Yamkini nimekuwa sioni nianzie wapi, nifanye nini, maana Bwana yanaonekana kwa macho ya mwili ya kwamba sitaweza chochote, lakini ninakuamini wewe Bwana, wewe uliyeianzisha, Hii safari Bwana, wewe uliyeweka kusudi hili ndani yangu, niwe utalitimiza. Naomba hiyo neema Baba, naomba hiyo neema Mfalme, naomba hiyo neema Jehova, naomba hiyo neema ya kushinda, naomba hiyo neema ya kutenda, neema ya kulitimiza kusudi. Baba nisaidie, Baba nisaidie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimekuwa nikipambana, nimekuwa nikipambana na maisha haya, lakini Bwana leo nimetambua ya kwamba lipo kusudi lako. Mfalme wa falme, lipo kusudi lako kwenye biashara ninayoifanya, lipo kusudi lako kwenye ndoa hii Bwana, lipo kusudi lako kwenye masomo yangu, lipo kusudi lako kwenye huduma yangu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba mfalme amani, hiyo neema ya kulijua, hiyo neema ya kulifanya, ya kulitenda kusudi lako, kama vile ambavyo Yeremia aliomba kwa mateso yake, lakini Bwana ulilitazama kusudi, ulilitazama kusudi, na baada ya kufanya kusudi, wewe Mungu ulifanya ya kwake. Nipe neema ya kufanya mapenzi yako, nipe neema ya kufanya kusudi lako, nipe neema ya kufanya kusudi lako. Yamkini Bwana unataka nikutolee wewe, yamkini Bwana unataka nikutolee wewe nikaipeleke mbele Injili, lakini nimekuwa naona kama hiyo sio kusudi lako. Baba nisaidie. Umesema na mimi, umenisemesha Bwana mara nyingi, wala sio mara moja. Umenisemesha kwa habari ya huduma yako, umenisemesha kwa habari ya utumishi, umenisemesha kwa habari ya kuyatenda mapenzi yako. Baba yangu, Baba yangu, mfalme wa falme, hiyo neema Bwana, hiyo neema Jehova, hiyo neema mfalme wa amani, oh jemedari wa vita, neema ya uwezesho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba ninaomba nisaidie, Baba naomba nisaidie, kwa sababu kwa macho haya inaonekana haiwezekani, lakini wewe Bwana ninaamini kwako kuna ushindi, kwako kuna ushindi, kwako kuna ushindi. Nimeamua leo kuyatenda mapenzi yako, kulitenda kusudi lako. Nitasimama, dance matter, nini kitatokea mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, oh!
Haya ni maombi yetu kwako Bwana, lidhihirishe kusudi lako tupate kulitenda na kulifanya.
Oh.
Uninyunyizia.
Maji wakati wa ukame huachi ninyauke, oh, na kupenda uninyunyizia maji wakati nipo jangwani, huachi ninyauke, na kupenda, uninyunyizia maji wakati wa ukame, Baba ya huachi ninyauke, na kupenda, uninyunyizie uninyunyizie maji wakati wa ukame, hauachi ninyauke, huachi ninyauke. Oh, nakupenda Baba yangu, hey. Wakati nimenyauka, wakati sioni mbele Bwana, umeninyunyizia maji mfalme amani. Wakati wa ukame, wakati wa ukame, huachi ninyauke, huachi ninyauke. Oh,
Wengi wanaposikia juu ya kusudi la Mungu kwao, huwa shetani anawapa picha ni kitu kikubwa sana wasichoweza kukifanya. Huu ni uongo wa shetani kuhakikisha huwezi kusimamia kile Mungu alichokupa. Kwa mfano, sasa hivi tunafanya ibada, kuna watu wa media huwaoni, wapo wawili wamesimama. Akikosekana, ina maana kile unachokiona hawezi kukiona kusudi la Mungu. Kuna mtu anaseti mitambo humuoni. Kuna mtu ana control audio iwe vizuri humuoni. Kuna mtu anapiga kinanda, kuna mtu anapiga drum, kuna mtu anapiga bass, kuna watu wanaimba, kuna mtu anahubiri, ili kile Mungu alichokikusudia kifanikiwe siku ya leo. Kwa kuna watu leo hawajalala vizuri, wamelala wakiwaza tunaamka kwenda kumtumikia Mungu. Hili ndilo kusudi la Mungu. Na ndio maana nilikwambia liko kusudi la Mungu kwa ajili ya siku. Ukiweka internet leo, yani kusudi la Mungu ni haya mambo ya kimungu yafanikiwe. Jaribu kufikiri prophecy ngapi zinatabiriwa katika ufalme wa giza. Niwe kufundisha juu ya ndoto na najua nitafundisha tena. Wachawi wana uwezo wa kutoa prophecy, prophecy, prophecy. Kuna mtu akilisikia neno hili asubuhi ya leo, linainua imani yake, linampeleka hatua inayofuata. Lakini ili neno lifike, kuna mtu umelifanya lifanikiwe. Na maono huwa yanaenda yanakuwa. Mfano sisi tunavyofanya huduma ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, sio kwa ajili ya fedha. Hebu anza kufikiria, una sehemu katika kukamilisha yale Mungu anayotaka yafanikiwe. Una sehemu, hata kama huwezi kufanya kila kitu, una sehemu katika kuhakikisha kile Mungu alichokikusudia kinafanikiwa. Shetani huenda anaweza akawa anakudanganya, anakwambia kusudi la Mungu ni jambo gumu, we ni nani hata ulitimize kusudi la Mungu? Mtu mmoja nikasikia anasema Yesu alifunga siku 40 kukomboa dunia nzima. Wewe siku 40 unakomboa nini? No, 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 no. Unapoomba siku 40, ukipata fedha wewe utasaidia watoto, utasaidia wazazi, utasaidia huduma. Hili ndilo kusudi la Mungu. Usijaribu kuona kusudi la Mungu haliwezekani kwako. Usijaribu kuona kusudi la Mungu ni gumu kwako. Lione ni kile ambacho Mungu angetamani kukifanya asubuhi ya leo. Anakutuma wewe kama mtoto wake. Kwa wale tuliozaa tunaelewa. Ukiwa na watoto pale, unaweza kumwambia nenda dukani uniletee vocha, wewe nenda uchemshe maji, wewe fanya hivi. Ndivyo Mungu anavyotutuma ili kuhakikisha ufalme wake unajengwa. Kila mmoja una nafasi katika ufalme wa Mungu kufanya jambo. Everyone. Kila mmoja. Inua mikono yako juu. Mungu, sisi ni watumishi wako, watu wa miliki yako Mungu. Mfalme wetu ni wewe, tena baba yetu ni wewe. Hata tunapolia Aba, yaani Baba, maombi wasikia. Hakuna wakati tunaweza tukakuita ukaacha kututendea. Hakuna wakati tunaweza kukuamini ukatuacha.
Huwezi kuendelea.
Hakuna wakati unaweza kutunyamazia. Hata mahali ambapo hatukuomba njia, wewe unatutengenezea njia. Na ndio maana hata asubuhi ya leo tunakuamini tena kwa ajili ya siku ya leo.
Na
Tunamwamini Mungu kwa ajili ya maono tuliyo nayo. Tunamwamini Mungu kwa ajili ya badiliko la watoto wetu, familia zetu.
je, unayo hatari
Na hii ni imani yetu kwa Bwana ya kuwa atayatenda matendo makuu kwenye maisha yetu siku ya leo. Ikiwa unampenda Mungu na umemchagua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, shika sadaka yako kwa ajili yake.
na mashaka pia,
Bwana, tunakuabudu hata kwa sadaka zetu.
haifai kufa moyo
Tunakupenda na ndio maana tuko tayari kukutolea sadaka. Huu ni upendo wetu kwako Mungu. Huu ni upendo wetu kwako Bwana. Tunapanda mbegu kwako, Tunawekeza kwako kwa sababu wewe ni Mungu kwenye maisha yetu.
Hofu na mashaka,
Zikubali sadaka za watoto wako wanaokutolea kwa imani, kwa sababu wanatambua wewe ni Mungu wao, katika jina la Yesu.
huwezi kuendelea.
Hebu mtolee Mungu sadaka yako sasa. Kuna namba za simu, kuna akaunti ya benki. Achilia sadaka yako ukiwa hapa. Achilia sadaka yako, ni imani inayoonyesha upendo wako kwa Mungu.
Watu wangekudharau au wapenda dunia, haifai kufa moyo
Yeye dua,
tu wangesikia
sema watu wangetudharau tena,
Watu wangekudharau,
wapendao
wapenda dunia, oh,
haifai kufa moyo.
haifai kufa
yeye dua anazisikia.
Wangesikia.
wangesikia.